Dhikra al-Hashimi al-Akrami. Inna salata ala an-nabiyyi wasilatun. Sallu ala al-qamari al-munir. Sallu ala al-qamari al-munir. Sallu ala al-qamari al-munir. Fa innahu nurun tabadda fil ghamam al-mudlim. Ahbab Rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad. Kabla sijazungumza yale ninayozungumza, ni neno moja kutaka kulizungumza nikiwa na maana kwamba nisije nikasahau, nayo ni kumpongeza mzee wetu, baraka yetu, mwanachuoni wetu, Samahata Mufti Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kwa sababu ziara yake aliyoifanya ya Uingereza, alivyoingia katika mji wa London, kuanzia kuingia kwake mpaka kutoka kwake kurudi katika nchi ya Tanzania, nilikuwa nikimfuatilia hatua baada ya hatua na nikiwasiliana na wengi kutoka huko. Kwa hakika amenawirisha nyoyo za watu katika nchi ya Uingereza. Kwa hivyo tunapopata neema kama hii, twatakiwa ni lazima tuieleze na kumpongeza na kumwombea dua Mwenyezi Mungu amhifadhi na amzidishie daraja yake. Sote hapa tumekusanyika kama namna tulivyoambiwa na Sheikh Othman Khamis, yalotuleta hapa sisi ni mapenzi ya Mtume Muhammad. Inna mahabbata rasulillahi aslun adhimun min usuli al-iman wa mi'raju ila mahabbati al-maula azza wa jalla. Mahaba ya Mtume Muhammad ndiyo msingi, ndiyo shina la imani. Na unaposhika mahaba, unapoingia katika mapenzi ya Mtume, ndiyo yenye kukunyanyua wewe, kukupelekea katika mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumpenda Mtume ni lazima, si khiari, ni fardhi, wajib, ni lazima umpende Mtume Muhammad. Bisababihi akhrajna Allah min ad-dalalati ila al-huda, bisababihi akhrajna Allah min adh-dhulumati ila an-nur. Kwa sababu yake yeye sisi tumetoka katika upotevu tukaingizwa katika njia ya usawa, tukawa ni wenye kuongoka. Kwa sababu yake yeye tumetolewa kwenye giza tukaingiza katika nuru ya Mtume Muhammad. Bismillahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina ya habadha rabban wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna, laulahu ma kunna, ay laula Muhammadun mawjudun ma kunna muhtadina wala baqina ala alhidayah. Sasa kwa sifa zote hizi ndio sisi tumewajibika, ni lazima tumpende Mtume Muhammad. Nukta yangu muhimu nataka kuizungumza hapa ni hii: Waislamu wote wanaosoma maulidi, ambao hawasomi maulidi, Waislamu wote, kila anayeulizwa kuhusu Mtume atasema mimi nampenda Mtume. Hata mtu mwovu yule asi akiulizwa atasema mimi nampenda Mtume. Lakini suala litakuja, ni nani ambaye ana mahaba ya Mtume kihakika katika moyo wake? Maana moyo umefichika. Sasa ni nani mwenye mapenzi ya ukweli kwenye moyo wake?
Nitakapojua kwamba mimi kweli nampenda Mtume, kweli mimi nampenda Mtume. Nukta moja hapa, kila mtu kwa nafsi yake atapata jawabu yeye mwenyewe. Hebu tuingie katika mizani, tuingie katika vipimo. Unajua moyo wa mwanadamu unaweza kuwa una kasoro nyingi ndani. Haina maana ikiwa wewe una udhaifu fulani au una madhambi fulani unayafanya kwamba humpendi Mtume. La, usiwe na mawazo hayo. Inawezekana ukawa una kasoro zako, lakini na mahaba ya Mtume yana nafasi kubwa katika moyo wako. Ushahidi katika Sahihu al-Bukhari, hadithi iliyopokewa na Saidna Umar ibn al-Khattab, asema kuna bwana mmoja zama za Mtume, jina lake aitwa Abdallah, nickname yake, lakabi yake aitwa Himara. Huyu bwana ilikuwa ni mlevi kupindukia, kila siku anakunywa pombe, analewa, analetwa mbele ya Mtume, anaadhibiwa. Ikawa ni kazi yake kila siku, akinywa pombe anakuja ni mlevi mbele ya Mtume, anaadhibiwa. Siku hiyo amekuja mbele ya Mtume hali ya kuwa yeye amelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha adhibiwe. Mmoja katika maswahaba alikasirika, akanyanyua mikono akasema, Allahumma la'anhu ma akthara ma yu'ta bihi, ya Rabbi, mlani huyu, haoni haya, kila siku anakunywa pombe anakuja mbele ya Mtume. Allahumma la'anhu, ewe Mwenyezi Mungu mlani. Nini alichokifanya Mtume? Ingia katika Sahihu al-Bukhari uangalie hadithi. Alichokifanya Mtume nini? Alimgeukia yule sahaba akawaambia, la tal'anuhu, msimlani, fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, innahu yuhibbu Allah wa rasulah. Huyu mnayemuona na udhaifu wake na kosa lake, ndani ya moyo wake ana mahaba ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Sasa moyo unapoutizama kama kuna kasoro, mapenzi ya Mtume bado yanao nafasi. Lakini hapa sasa nataka muniazime masikio yenu, lakini kuna kitu kimoja ikiwa kipo kwenye moyo wako, mahaba ya Mtume hayabaki katika moyo wako. Hicho kitu na mahaba ya Mtume la yajtamiani fi qalbin wahid, haiwezi kukusanyika katika moyo mmoja wa mwanadamu. Unajua kitu gani? Ni hasad. Hasad na mahaba ya Mtume ni pamba na moto, ni mtu na adui yake. Utajijua vipi kama wewe una hasad? Indama tara ni'mata akhika almuslim, indama tasma au tara ni'mata akhika almuslim, madha tash'uru fi qalbik? Unapoona au kusikia neema ya ndugu yako Muislamu, kapata mali, kapata madaraka, kapata uongozi, madha tash'uru fi qalbik, moyo wako unahisi vipi? Unaona nini katika moyo wako? Ikiwa moyo wako unakuwa katika furaha na unamwombea dua Mungu amhifadhi, wewe huna hasad. Lakini moyo unapoumia, kwa nini apate uongozi? Kwa nini apate neema ile? Moyo wako ukawa ni wenye kuumia na ukatamani neema ile imuondokee, jua ya kwamba wewe maradhi yashakupata ya hasad. La yajtamiu fi qalbi abdin al-imanu wal-hasad. Mtume asema haiwezi kulingana hizi sifa mbili. Kwa sababu gani? Hasad hufuta kila kitu. Iyyakum wal-hasad fa innal hasad ya'kulu al-hasanati kama ta'kulu an-naru al-hataba. Hasad hufuta kila kitu, kila kitu hasad inafuta. Wewe angalia maasi ya kwanza ambao amekosewa Mwenyezi Mungu mbinguni ni hasad, na maasi ya kwanza aliyokosewa Mwenyezi Mungu kwenye ardhi nini? Ni hasad. Iblis alifanya ibada zote zote Iblis alizozifanya mpaka kule peponi, namna akifanya ibada ilikuwa akiitwa Abasajda. Ibada zote alizozifanya Iblis, lakini zote zilifutika kwa sababu ya hasad. Alivyoona namna Adam anapoumbwa, Mwenyezi Mungu alivyomkirimu, Mwenyezi Mungu alimpa fadhila, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, walimsujudia wote, lakini illa Iblis aba wastakbara. Kwa nini alikataa? Kwa nini alikuwa na kibri? Kilichotangulia nini? Hasad ilifuta kila kitu. Kwa hivyo kumaliza mazungumzo yangu ni kwamba dawa kubwa ya kuondosha hasad katika moyo ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad. Kaa chini, mswalie Mtume na utie nia haswa, innamal a'malu binniyat. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ya hizi swala za Mtume na mswalia, ya Rabbi, usafishe moyo wangu, iondoke hasad katika moyo wangu, ndio utapata mahaba ya Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.